Basi ninawakaribisha katika jina takatifu la Yesu Kristo katika kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima. Mimi ambaye ninanena na wewe naitwa Apostle Hosea Kimani wa Mbogo, tuko located Free Area Home Center, mji wetu wa Nakuru. Leo tunajifundisha kuelewa mambo ya kiroho. Leo tunajifundisha kuhusu habari ya mambo ya kiroho. Watu wengi wakisikia mambo ya kiroho nashindago ya kwamba kwani sisi ni watu wa mwili. Sisi zote tumetangulia kwa mwili, lakini baadaye tukaweza kuungwa katika ulimwengu wa kiroho kupitia kwa Kristo Yesu. Kwa hivyo tunajifundisha kuhusu habari ya mambo ya rohoni, mambo ambaye ni ya kiroho, na naamini ya kwamba Mungu ataweza kutusaidia kuweza kuyafahamu, maana mambo ya kiroho huwa hayafahamiki kwa mtu aliye katika mwili na damu, unless tuwe umezama katika ulimwengu wa kiroho ndiposa ukaweza kuyaelewa. Na naamini ya kwamba kupitia kwa hii sermon Mungu ataweza kukufungua macho na ili ukaweza kumuelewa kuliko mwanzo. Tutaanzia katika Waroma 1 mstari wake wa 11, kitabu cha Romans 1 mstari wa 11 inasema, kwa maana ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara. Bible inasema ya kwamba huyu ni Paulo, anasema ya kwamba anatamani sana kukutana na kanisa ili aweze kuwapa karama ya rohoni, mambo yale ya kiroho yaweze kufahamika katika mioyo ya wanadamu. Maana tuko katika mwili na ni lazima tuelewe mambo ya kiroho, na mambo ya kiroho ndio huwa yanaandamana na Mungu. Mambo ya mwili tunajua ya kwamba asilia yake mwisho wake ni mauti, lakini mtu yeyote ambaye huwa anaingia katika ulimwengu wa kiroho ana uwezo wa kumjua Mungu kuliko mwanzo. Mstari huo wa 12 nasema, yaani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu imani ya mwenzake, yenu na yangu. So Paulo anaongea kuhusu habari ya kufarijiana kupitia kwa mambo ya rohoni. Faraja hizo ni faraja za aina gani? Kuhakikisha kwamba kila mmoja anafika kiwango cha kumjua Mungu. Maana wakati unapomjua Mungu, hiyo ni faraja. Tusipomjua Mungu, ndiposa kila wakati tuna sababu ya kusema mambo haya yamefanyika, wengine tunalalamika hapa na pale. Ni kwa sababu hata wakati Mungu anafanya kazi hatumuelewi. Lakini tukimjua Bwana, hiyo ni njia moja ya faraja. Na nipoza kila mmoja siku hii ya leo, ningeomba wakati tunapoendelea kujifundisha, maana tutaendelea tukizama zaidi kwa mambo ya rohoni, Mungu akakusaidia kumjua zaidi. Maana kila mmoja inamfaa aweze kumjua Mungu katika ukina ama katika undani zaidi. Hebu tuangalie katika Wakorintho wa kwanza. Ndipo sasa tuanzie kuzama ujue mambo ya rohoni. Apostle unaongea kuhusu habari ya mambo ya rohoni. Kwani sisi ni watu wa mwilini? Hapana, sisemi wewe ni mtu wa mwilini, lakini ningeomba kila mmoja aweze kufika mahali pa kumfahamu Mungu zaidi. Katika Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake wa 9 hadi mstari wake wa 16. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake wa 9 hadi ule wa 16 inasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio hayakuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Hebu sikiliza mpendwa. Bible inasema ya kwamba katika Wakorintho wa kwanza 2 kuanzia mstari wa 9, ati yale mambo ambayo Mungu ametuhifadhia, hasa wale ambao wanajitanisha na jina lake, hata hatujawahi yaona na macho yetu. Na hiyo ndio sasa inatupasa tuwe watu wa rohoni. Maana usipokuwa mtu wa rohoni huwezi ukayaona mambo ambayo hata hujawahi yafikiria, hujawahi yaona. Na hayo ndio Bible inasema ya kwamba hayo ndio Mungu amewaekea wale ambayo wanampenda. Na kwa sababu hiyo ndio umuhimu ya watu kuzama. Maana mwanadamu akiweza kuzama vizuri, ana uwezo wa kuona kesho yake. Mwanadamu akizama vizuri ana uwezo wa kujua kile Mungu atafanya siku ya kesho kumuhusu.
Wakati unazama, Mungu huwa anatutokea na kuonyesha hatima yako hata ya miaka 30 ambayo inakuja. Hiyo ni kumaanisha kwamba umezama kwa mtu wa rohoni. Na ndiposa Bible inasema mambo yale ambayo hatujayasikia, hatujayaona, hatujayafikiria, hayo ndiyo Mungu amewawekea wale ambayo wanampenda. Na kwa sababu hiyo tunapoongea kuhusu habari ya mambo ya rohoni, hiyo ni kumaanisha kwamba hatutembei katika upofu. Na katika Wafilipi 4:4 huwa inasema ya kwamba furahini, nasema tena furahini katika Bwana, tena nasema mfurahi. Na huwa nasema hakuna mwanadamu awezee kufurahia kutangia Monday to Sunday. Ati tena unaanzia Monday to Sunday. Lakini kama wewe una mtu yule wa rohoni ambaye ni kioo cha mwanadamu yoyote yule, mtu wako wa rohoni ana uwezo wa kukuonyesha kesho yako, una uwezo wa kuwa na furaha kila wakati. Maana mawazo ya Mungu katika Yeremia 29 verse 11 sio mawazo mabaya, ni mawazo mazuri ya kutupa amani na matumaini nyakati hizi za mwisho. Na Bible basi inasema ya kwamba tuna uwezo wa kufurahia siku zote. Tunafurahia kwa nini na mchungaji, wakati mwingine kuna huzuni hapa na pale. Tuna uwezo wa kufurahi ni kwa sababu tumezama katika mtu wa rohoni. Sasa unajua ya kwamba miaka yangu 5 inakuja, maisha yangu yatakuwa kiwango fulani. Na hiyo ndio huwa inawezesha mwanadamu yale mambo mengine, changamoto zinakuja, una uwezo wa kupinga zile changamoto. Lakini kama hauna uhakika na siku yako ya kesho, changamoto zikija leo zinaweza zikakuangusha. Changamoto zikija leo zitakuvunja moyo. Changamoto zikija leo hata yawezekana withdraw kwa yale ambayo yalikuwa na makusudi makubwa sana kwa maisha yako ya kesho, ni kwa sababu wewe mtu wako wa rohoni hayuko sawa. Mstari wa 10 inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Bible inasema ya kwamba tuna uwezo wa kujua kesho yetu. Ni kwa sababu mtu yule ambaye huwa anazama ndani ya ulimwengu wa kiroho ana uwezo wa kujua kesho yake. Una uwezo wa kujua yale mambo yatafanyika miaka 10. Kama wana wa Israeli vile ambavyo Mungu aliwaambia. Huyo ni mtu wa rohoni ambaye alikuja kwao. Mungu anasema ya kwamba nimesikia kilio chenu enyi wana wa Israeli, nani nitawatoa katika nchi hii ya utumwa, nitawapeleka nchi ambayo imejaa asali na maziwa. Hivyo ndivyo mtu wa rohoni anakuaga, ya kwamba Mungu anakutokea katika ndoto na maono, anakuonyesha miaka yako 10, anakuonyesha miaka 20, anakuonyesha miaka 30. Na nipoza huwa tunasema watu wale wamezama katika ulimwengu wa kiroho vizuri. Hata leo hii hata wakisikia kuna mabomu zimeanzia kuangushwa mahali na bado wana maagano na Mungu, huwa hawastuki. Ni kwa sababu yale maagano Mungu huwa anayafuatilia. Mungu hufuata neno lake. Kama neno lake hajalitimiza, na jambo moja peke yake inaweza ikasababisha Mungu akaweza kubadilisha nia ya mawazo yake, ni wewe kumuasi Mungu. Lakini usipomuasi Mungu, ukubali kukimbia na Mungu sawasawa na neno lake. Mstari wa 10 na ni wa muhimu sana, imesema lakini Mungu ametufunulia sisi Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Roho huchunguza mambo yote hata mambo yale yaliyo sirini. Na ukisoma katika Deuteronomy 29:29, Deuteronomy 29:29 huwa inasema ya kwamba mambo yale ya sirini ni ya Mungu, yale ambayo ametufunulia ni yetu sisi na watoto wetu. Hivyo ndio Deuteronomy 29:29 huwa inasema. Na kwa sababu hiyo, kama bado yale yaliyo katika siri ni ya Mungu, na Biblia inasema tukizama katika ulimwengu wa kiroho, basi tuna uwezo wa kujua hata hayo yamesitirika, hayo ambayo yako katika siri katika ufalme wa Baba yetu, tuna uwezo wa kufunuliwa. Hiyo ni kusema ya kwamba ni kana kwamba sasa tumefanyika marafiki wa Mungu wa karibu sana. Maana mtu huwa anajua siri ya rafiki yake peke yake. Watu wengine wanaweza kuwa hawaelewi mambo yako, lakini yule rafiki amekukaribia, haukosagi kumuibia siri yako.
Una uwezo wa kumuguzia hili, kesho mkiendaenda unamuguzia lile lingine. Naye Bible inasema tukizama katika mambo ya kiroho, hata mambo yale yamesitirika katika siri za Mungu tutaweza kuyafahamu. Na kwangu hilo ni jambo kubwa sana, hiyo ni utajiri mkubwa katika mambo ya imani. Ati ya kwamba unaweza ujua yale mambo Mungu anakusudia kesho kuhusu habari ya maisha yako, kuhusu habari ya hiyo biashara, kuhusu habari hata hiyo uhusiano unaona ni kana kwamba hausimami vizuri, hiyo ndoa ambayo inayumbayumba, kuhusu habari ya huduma. Wakati mwingine unaweza ingia katika huduma, na huwa ninaambia kwamba wanadamu, huduma sio rahisi, lakini unless tuwe na macho ya ndani, lazima uwe umezama vizuri, ndiposa ujue ya kwamba licha ya kwamba mambo hayafanikiwi saa hii, lakini ni kwa sababu macho yangu ya ndani yana uwezo wa kuona kesho yangu. Nitakaa nikisema lile jambo nilisema Januari, hata ikiisha Disemba kama mambo haijafanyika, bado nina matumaini, maana macho yangu ya ndani yaliona siri za Bwana ambazo ameniwekea katika maishani mwangu. Na kwangu hilo ni utajiri mkubwa sana kwa kila Mkristo ambaye anampenda Mungu. Mstari wa 11 inasema, maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya mwanadamu ila roho ya mwanadamu iliyo ndani yake? Hebu sikiliza, Bible inasema saa hii wewe unanisikiliza, ni nani awezaye kujua mambo yako isipokuwa wewe peke yako? Hakuna mtu mwingine awezaye kujua hata kile unawaza saa hii. Lakini tukizama katika ulimwengu wa kiroho, Bible imesema tuna uwezo wa kujua hata siri za Mungu kutuhusu sisi. Na nipoza ni ya muhimu sana kila mmoja kuwa mtu wa rohoni, usiwe mtu wa mwilini. Maana mtu wa mwili yeye huwa anapatwa na mambo kama surprise kwa maisha. Lile jambo linatukia ndio unastuka. Lakini sasa sisi watu wa rohoni huwa tunaweka siri yale mambo ambayo Mungu alituonyesha. Wakati mwingine huwa nasema darasa ya kiungu ni mzito. Mimi wakati Mungu alikuwa wakati mmoja ananionyesha, nilikuwa mashambani wakati mmoja. Sasa hiyo ni kama miaka 20 na kitu iliyopita, mwaka kama wa 2002 hapo ama 2003, ndio Mungu alikuwa ananionyesha mambo ambayo ninayaona leo. Leo tuko 2025. Ukifikiria kuhusu habari ya mwaka wa 2002 ama mwaka wa 2003, na yale mambo Mungu alinionyesha, leo hii ndio mimi ninaona yanadhibitika kwa maisha yangu. Hiyo ni kumaanisha kwamba kama ningekata tamaa singeweza kufikia haya mambo. Ni kwa sababu mambo mengine yanachukua muda mrefu. Licha ya kwamba Mungu amekufunulia, si ya kwamba yatafanyika kesho. Mambo mengine hata yatachukua miaka 20. Na wacha nikwambie, hakuna insurance nzuri kama ya mtu wa rohoni. Hizi insurance zingine zote huwa unachukua, na sasa unachukua ni kwa sababu ya jambo lolote mbaya linaweza tukia dakika hiyo. Lakini insurance ya Mungu kupitia mambo ya rohoni, hiyo ni kumaanisha kwamba Mungu anaweza kukuonyesha 50 years ambaye inakuja. Hiyo ni kumaanisha kitu cha kwanza, hofu ya mauti haistahili kuwa juu ya maisha yako. Hata nini kikifanyika, hata magonjwa ije yakulaze, wewe unajua bado kesho utaamuka, maana kile Mungu alisema hajatimiza. Na hiyo ndio umuhimu wa watu kuzama katika ulimwengu wa kiroho, ili tukaweza kufafanukiwa na mambo yale ambayo yako mbele yetu. Wacha tusome kwa haraka ili ukaweze kuyajua mpaka mstari wa 16. Maana ni nani katika mwanadamu ajuae mambo ya mwanadamu ila roho ya mwanadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu peke yake. Kwa hivyo kama tutakaweza kujua mambo ya kiroho, ni lazima tuwe ndani ya Kristo na tuzame vizuri, na nipoza tuweze kujua mambo ya Mungu. Kama wewe hakuna mtu awezaye kujua kenye unawaza, je, mambo ya Mungu unafikiriaje? Unless tuzame. Na hiyo ndio ya muhimu leo tunajifundisha, ndiposa kila mmoja wetu akaweza kuzama zaidi, tukaweza kufikia makusudi ya Bwana. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho itokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua yaliyokirimiwa na Mungu. Sasa Bible inasema wakati tumempokea Mungu, hatukupokea roho ya binadamu, tulipokea roho ya Mungu. Roho ya Mungu huwa inakuja kupitia kwa nani? Kwa Kristo.
Wakati tumempokea Kristo, tumepokea Roho ya Mungu, na hiyo ndio inatusababisha sasa tuna uwezo wa kufunuliwa mambo ya kiroho. Maana sasa hatujapokea mtu wa kawaida. Maana mtu wa kawaida hakuna mtu awezaye kujua siri zake isipokuwa moyo wake. Lakini wale ambayo wanaweza kuzama ndani ya Kristo, Bible imesema ya kwamba wana uwezo wa kujua mambo ya rohoni. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya wanadamu. Na sasa hapa ndio kuna shida. Ati haya maneno tukiyanena, mwanadamu na hekima za kawaida hajui mambo ya kiroho. Na leo hii hata hii sermon ni nzito sana kwa watu wengi. Maana mtu anaweza uliza haya mambo apostol anasema ni ukweli, mtu anawezaje jua siri za Mungu? Wakati unazama, nimekwambia kwamba miaka kama 20 na kitu sasa, Mungu alinionyesha mambo yale ninayaona leo. Hiyo ni kumaanisha kwamba alinipea siri za ufalme za miaka 20. Miaka 10 sikuona haya mambo. Miaka 20, wakati imekaribia miaka 20, akaanzia kujifunua kwangu kwa yale mambo alinionyesha mwaka wa 2003. Na hiyo ni kumaanisha vile ambavyo tunaweza tukazama. Na nimesema hiyo ndio insurance ile nzuri sana kwa maisha. Juu haya mambo mengine huwa yanakuja yanatutia hofu, lakini ukiwa na insurance ya mtu wa rohoni, hata mambo na dhiki zikija kwa maisha yako hauogopi, maana bado unakumbuka zile ahadi ambazo Mungu alikuahidia. Na Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza 5:23 na 24, mambo yale Mungu ameyasema ni ndio na amina, atakuja kutimiza yote ambaye ameyasema juu ya maisha yako. Mstari wa 13 inasema, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya wanadamu, bali yanafundishwa na Roho, tukiyatafsiri mambo ya rohoni katika mambo ya rohoni. Kwa hivyo mtu wa rohoni peke yake ndiye ana uwezo wa kujua mambo ya rohoni. Mstari wa 14 inasema, basi wanadamu wa tabia ya asili hawayapokei mambo ya rohoni wa Mungu, hawapokei mambo ya roho wa Mungu. Wanadamu wa asilia, sijui kama wewe ni wa asilia ama wewe ni wa kiroho. Na basi kama haya mambo hauyafahamu, itabaki kama kuwa Nikodemo. Biblia inasema ya kwamba Nikodemo alikuwa ni mwalimu wa dini, lakini wakati moja alienda usiku, nadhani Matendo ya Mitume 9. Nikodemo siku moja alienda usiku kumtafuta Yesu, na yeye alikuwa ni mwalimu wa dini. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mtu wa mwilini, hawezi akafafanukiwa na mambo ya kiroho. Na Biblia imesema mambo haya ya kiroho hakuna mtu wa mwilini awezaye kuyajua. Na nipoza hata Yesu wakati alikuwa na wanafunzi wake, kila wakati wanafunzi walikuwa wanamuuliza, kwa nini mwalimu mwema kila wakati unapofundisha unafundisha kwa mafumbo? Anawaambia ili wale wako na macho wasione. Hebu imagine jambo kama Yesu anajibu jambo hilo, ati ndipoza yule mtu mwenye ako na macho asione, na ndipoza mtu yule ambaye ako na masikio asisikie. Hiyo ndio jibu Yesu alijibu. Ati yeye huwa anahubiri na mafumbo ili mwenye ako na macho asione. Hiyo ni kumaanisha nini? Uko na macho na hauoni, una masikio lakini hausikii. Maana sasa sio macho haya wala masikio haya. Tunahitaji kuzama zaidi wapendwa, ili tuweze kujua mambo ya rohoni. Tunastahili tuzame zaidi. Wewe unastahili uzame zaidi ili Mungu akufunulie hata kesho yako. Maana Mungu huwa hakai na mafumbo yake. Yeye mafumbo yake huwa anatamani ayatufumbulie sisi ili tuweze kukimbia pamoja na yeye sawasawa na neno lake. Ninashukuru sana. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hawezi akapokea mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi. Na ndiposa unaona watu wengi ambaye hawamjui Mungu huwa wanasema nini? Neno la Mungu ni ujinga. Ni maana hawana uwezo wa kulitambua na kulifahamu. Na siku hii ya leo mimi ningekuombea katika jina la Yesu, Mungu akusaidie, afungue wewe macho yako ya ndani. Maana mambo ya kiroho kwa watu wale wa mwili kwao ni upuzi. Mambo mengine hata utaambiwa uone ni kana kwamba sio ukweli, maana wewe hauyatambui, wewe hauyafahamu.
Kwako yanabaki kuwa kama mambo ya asilia, lakini kwa wale ambayo wanamjua Mungu, kwao ni nguvu za Bwana ambazo zinafanya kazi ndani yao. Wao huwa wanatetemeka wakati Mungu anaongea, maana wanamjua na wanamfahamu. Na ombi langu siku hii ya leo, na vile ambavyo tutazidi kujifundisha kuhusu habari ya mambo ya rohoni, ni Mungu afungue macho yako ya ndani. Mungu akufungue macho yako ya ndani. Mungu afungue masikio haya. Ndiyo mimi naweza nikasikia na wewe unaweza sikia lile jambo ambalo ninasikia saa hii, lakini utofauti wetu ni vile ambavyo tunaelewa. Na Biblia inasema ati wana wa Israeli wote walikuwa katika bahari la Shamu, wote wakapitishwa katika mto Yorodani. Na wakati walipokuwa wanapitishwa katika ule mto, Bible inasema namna gani? Wengine hawakuchagua kumwamini, maana walikuwa watu wa asilia. Watu wa asilia, hata miujiza ikifanywa bado hawawezi wakaamini ya kwamba Mungu anafanya miujiza. Hata mambo makubwa yakifanyika mbele ya macho yao, watasema hizo ni propaganda. Watasema ya kwamba hizi zinakuwa kasheshe za watumishi wa Bwana. Maana ni kwa sababu gani? Biblia imesema hakuna mtu awezaye kuyajua mambo ya rohoni asipokuwa ndani ya Roho wa Mungu. Hakuna hata mmoja. Na wale ambaye wanaishi katika mwili, Bible imesema ya kwamba kwao ni upuzi, wala hawawezi kuyafahamu kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi ya rohoni. Kwa sababu hiyo mstari wa 15 unasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amuelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Mtazamaji wangu siku hii ya leo, yawezekana wewe ni mmoja wa wale ambaye ukisikia neno linanenwa unalipinga. Na hiyo naweza kukuhakikishia kwamba yawezekana wewe ni mtu wa mwilini. Tafuta kuzama, maana mtu yeyote huwa anazama ndani ya mambo ya rohoni ana uwezo wa kumjua Mungu. Yeyote ambaye anazama katika mambo ya kiroho, yeye ana uwezo wa kujua kesho yake. Ana uwezo hata wa kufurahi wakati wengine wanalia. Ni kwa sababu gani? Roho wa Mungu ni mafumbo ambaye anafunulia wale ambaye wanampenda. Nataka niombe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu wangu. Tazama mambo haya ya kiroho kwa wale ambaye wanapotea, neno lako limesema ya kwamba ni upuzi, lakini kwa wale ambaye wamezama ni nguvu zako. Ninaomba kwa msikilizaji wangu siku hii ya leo, mfungue macho yake ya ndani akaona mbali kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Fungua masikio yake akuelewe na akufahamu sawasawa na neno hili na lile lingine ambalo Bwana utatupokeza kupitia mambo ya kiroho. Ninabariki hiyo moyo, nabariki hiyo nafsi, nabariki hiyo imani. Hata huyo alikuwa amedidimia kwa mambo ya imani, kupitia hili neno awe na uzima ndani yake. Asante Yesu, maana kila mmoja ana uwezo wa kuwa na kioo cha mambo ya rohoni. Ninabariki kila mmoja kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaomba na tunashukuru. Mtazamaji wangu mahali ulipo, kama haujamkubali Kristo na ungetaka kumpokea, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe na unitakase. Kutoka saa hii umeokoka. Tafuta kanisa nzuri, nenda pale ukaweza kuhudumiwa. Na kama uko katika mji wetu wa Nakuru, tunakukaribisha Home Center. Mungu akubariki. Mimi wako Apostle Hosea Kimani, hadi kipindi hicho kingine cha Maji Yenye Uzima. Shalom, shalom, shalom.